Tusume mambo.
Poa, habari?
Salama mzima.
Mimi mzima, sijui wewe.
Salama kwako tu.
Safi, niambie.
Niseme nikwambie mara ngapi kuwa nakupenda. Ninavyokuona kila siku.
Jibu lako bado.
Unajua Tusume, nakupenda sana. Unajua kabisa hisia zangu zipo kwako. Na sina mtu mwingine zaidi yako.
Jibu lako bado sana.
Kwa nini tuseme wakati unajua kabisa kuwa nakupenda kwa dhati?
Kijiji chote hiki kinajua wewe ni mlevi. Sasa jibu lako bado sana.
Kwa nini wakati unajua kwa nakupenda?
Sipo tayari.
Sasa wewe
Sijakuelewa. Unaweza kuongea lugha ya taifa?
Na saizi.
Salama vipi?
Safi mzima.
Mimi mzima, sijui wewe.
Wewe ni mgeni mwenyeji?
Mimi ni mgeni, nimetokea mjini.
Aha.
Alafu samahani kaka, imekuwa bahati kukutana na wewe. Vipi naweza nikapata nyumba za wageni hapa? Yaani nipumzike kwa leo.
Ndugu yangu, nyumba za wageni? Hiyo ni kitu hakiwezekani. Nyumba za wageni huku hamna. Huku sio kama mjini.
Kwa voice naweza nikapata msaada kweli? Maana nimechoka vibaya mno.
Labda nikupeleke kwa mwenyekiti sehemu sahihi unaweza ukapata hata msaada kidogo wa mapumziko.
Wewe unataka kuniponza huko kwa mwenyekiti? Kaka, kwa unavyohisi kwa mwenyekiti naweza kupata msaada zaidi.
Tena nafuu, unaweza kukutana goli kwa siku. Kupumzika starehe. Na kwa upo salama kabisa, msaada upo kwa mwenyekiti.
Basi sawa. Twende kuongozana.
Sawa.
Alafu kaka, nataka kuuliza kitu kimoja. Kuna msichana anataka kumuulizia mtu Tusume, vipi anakaa kijiji hiki?
Wewe kijana bwana, muulizie Tusume nini?
Kuna shida yote?
Huyo Tusume simfahamu kwa kweli. Ni mwazi. Kwani yeye alikwambia anatokea kijiji hiki?
Mimi nimesema kijiji cha Mwigo na ndo hiki hapa. Na nimeelekezwa na kijana mmoja ambaye anasema kijiji cha Mwigo ndo hiki hapa.
Alikudanganya huyo. Ulipiga na kitu kizito sana hapo.
Basi sawa.
Huyo labda anatokea huko.
Basi sawa, hamna shida, twende kwa mwenyekiti.
Sawa. Huo mtambo.
Kwa huku nyumba mbona sijaona hata nyumba moja kubwa, yani sijaona hata nyumba yoyote sijaiona huku.
Nyumba kubwa? Nyumba kubwa zipo. Tunajua tena sisi ndo wale tunasemaga maskini tajiri. Tunajikweza mdogo mdogo.
Kwa huku waga mnalima kilimo gani sana?
Huku Huku kwa mfano sana sana nini mpunga, viazi, makokoa haya ndio mengi sana.
kwa mfano?
Unajua tena sio ndio wale wazee wa hapa tu kula kumaliza tuangalie
Masambili, ila ulichokifanya sivyo, kwa sababu katika kijiji hiki cha Mwigo haruhusiwi mtu yeyote kuingia hapa pasipo kupeleka kwa mwenyekiti.
Kalumba.
Naam.
Acha haya maneno ndugu yangu. Unakuwa kama mtoto wa kike. Huyo mgeni ni wako wangu.
Unajua Masambili, hicho unachoongea sio serious. Kwa sababu gani? Katika kijiji hiki cha Mwigo haturuhusu mgeni yeyote kuingia pasipo kupeleka kwa mwenyekiti.
Kalumba, au ni mambo ya kike ndugu yangu.
Mambo ya kike kivipi Masambili?
Yule ni mgeni, ni wako ni wangu.
Sasa mimi ninavyokuambia Masambili, naomba unisikilize ndugu yako.
Ninachokiongea ni sahihi.
Nisikilize nini Salumba? Huyo mgeni kaja kwangu mimi, sio kwako. Umeona?
Unajua Masambili, mimi ninachoongea mwishoni utakuja kukupata. Umesikia Masambili?
Kama ni hivyo, bora hiyo ubaya ubwela, sio ubwela ubaya.
Aha, ubaya ubwela eh? Sasa uona ubwela wako utajua mwenyewe. Utajua ona Mungu wako. Achana na mimi kwa.
Ah, na achana mimi na mwenyekiti wako huyo. Alalamika. Yeye na mwenyekiti wake. Chris.
Naam kaka.
Ndio muda wa kuamka huu. Ndio naamka saa hizi?
Eh bwana, za asubuhi.
Salama huyo. Utamaduni wa mtoto wa kiume wa Afrika unatakiwa uwahi kuamka asubuhi.
Ah, mimi sijazoea. Si unajua tena kutoka mjini huko eh, unaamka asubuhi unakunywa chai, Unapiga mswaki. Kwa mfano nilikuwa naangalia mswaki uko wapi hapa. Umesema nipeleka kwa mwenyekiti. Unanipiga chenga tu humo ndani humo. Mama mwenyekiti kasafiri, mwenyekiti hayupo. Kwa tunaenda lini kaka?
Sikiliza sasa. Uwepo wako hapa kijijini ushajulikana wewe upo hapa tayari. Sawa?
Ndio kaka.
Fanya juu chini kesho uanze safari ya kurudi.
Sasa itakuwaje kaka na sijampata mtu wangu, itakuwaje yani?
Mtu wako bwana nilikwambia tangu mwanzo hayupo hapa. Alikudanganya huyo.
Kwa itakuwaje?
Unaonekana hauna kazi za kufanya. Twende nikakuonyeshe kazi ya kufanya huko.
Ah, ila unyonge huo kaka. Asubuhi sasa utafanyaje kazi hizo leo kaka?
Wewe twende ukafanye kazi huko, nyonge nyonge nini?
Ya, sawa mimi nitaondoka. Ila sio kiivo.
Twende ukafanye kazi huko. Mtoto wa kiume, mtoto wa Kiafrika ndio wahi kuamka.
Hamna shida.
Ehe, mdogo wangu niambie.
Sina usemi dadangu zaidi ya kuuma njaa tu hapa.
Leo tunakula nini?
Yaani hata sielewi njaa inauma hapa inauma.
Na hapa mimi sina hela. Kwanza achana na yote hayo. Mwasambili mimi ananitongoza.
Mwasambili mlevi?
Huyo huyo.
Dada mkubalie tu hela leo ya kula.
Nahisi wewe una maneno ya kuniambia mimi eti.
Dada njaa inauma, mkubalie akupe tu hela ya kula leo. Utashinda na njaa hivi bila kula siku nzima.
Hapana mdogo wangu, mimi siwezi. Yaani siwezi kabisa.
Dada mkubalie atupe hela ya kula. Njaa inauma.
Bora niuze chochote kile mdogo wangu ili tule hapa nyumbani. Ila sio nimpe penzi langu mimi wewe. Siwezi.
Dada njaa inauma dada.
Sawa, nimekubali. Tafanya kitu chochote kile ili tule mdogo wangu, wala usijali. Vumilia.
Salumba.
Ah, Eda.
Mambo?
Poa vipi?
Safi.
Samani Salumba.
Ah, Tusume. Habari yako?
Sama vipi?
Poa.
Samani shem.
Hey.
Nilikuwa na shida, naomba nisaidie shilingi 500.
Ah, hapa nimetoka shambani hapa penyewe nilikuwa nauliza kwamba mwenyekiti nitamkuta kweli?
Ah, sijajua unaweza ukamwangalia pale nyumbani.
Haya.
Ila mimi nilikuwa naomba unisaidie 500 tu shemeji.
Ah, hapo kama una shida na 500 basi tutakuja ghetto basi.
Ah, asante.
Ah, sawa.
Ah, dada samani, hivi unaitwa nani?
Naitwa Kakeke.
Ah, Kakeke.
Ndio.
Ah, mimi ni mgeni katika hii kijiji ila nilikuwa namtafuta binti mmoja ndio Tusume ametokea mjini.
Ndio namfahamu. Lakini hapa kijijini kwetu kuna Tusume watatu. Yupi? Mmoja ana genge, mwingine na saluni, mwingine anajishughulisha na kazi za nyumbani.
Kwa hiyo hamna shida, maana picha yake hapa.
Naomba nimuone.
Kwa nikutolee pesa moja. Huyu hapa.
Tusume huyu?
Ndio.
Ndio namfahamu.
Ah.
Ndio.
Asante kwa hilo. Vipi, unaweza kanipeleka?
Kwa sasa hivi kaka niko busy, labda kesho. Naomba tuonane mida kama hii sasa hivi.
Ah, mbona imekuwa kipengele sasa. Basi sawa, mimi jioni utanikuta hapa hapa.
Sawa.
Mida saa ngapi umesema?
Mida kama hii.
Mida kama hii.
Ndio.
Basi sawa, hamna shida. Mimi utanikuta hapa saa 10.
Sawa. Sawa.
Ah, sawa.
Poa.
Ah, sawa. Nimekuwa kipengele sasa, namtafuta mtu hadi nataka kukata tamaa bwana. Ah, au kesho niende tu mjini, maana naye yule anakuambia asubuhi itabidi uondoke, natafutwa. Tena kijiji kina majanga sana hii. Na mwenyekiti ni nani? Mbona namsifia sana?
Haya, hamna shida bwana.
Hodi.
Karibu.
Ah, asante.
Karibu, karibu.
Asante mwenyekiti.
Hey.
Ah, mimi kuna taarifa nilikuwa nataka nikuletee mwenyekiti.
Taarifa gani ndugu yangu?
Kijana ameingia katika kijiji hiki cha Mwigo na hajulikani ametokea wapi huyu kijana.
Hiki cha Mwigo?
Hey.
Huyu kijana ametoka wapi? Ah. Sasa
Hey, mwenyekiti.
Acha nitashughulika nalo.
Ah, sawa mwenyekiti.
Karibu sana.
Ah, asante mwenyekiti.
Karibu, karibu.
Ah, sawa mwenyekiti.
Haya. Kwa vyovyote vile nitamtafuta huyo kijana.
Umenipa mia kweli, yani umeniinamisha wewe, umeniinamisha, umeniputuka putuka, umenipa 50 mia kweli.
Sasa ndio hivyo nilivyokuambia kwamba uje kesho ili mwingine nikupe 200 bwana.
Tena siwezi. Siwezi kuja ni kesho tena, siwezi, sirudi tena nikwambia.
Oi. Oi. Hapo acha ushamba huo bwana. Alafu wewe ndio maana nakulaza nje kwanza, utakuja kufa. Umeelewa? Alafu mwanamke mwenyewe kwanza wewe mtamu. Mwanamke yule bwana.
Mdogo wangu, unajua tunapitia wakati mgumu sana.
Kweli Tunsume. Maana wakati ni mgumu ndio. Kuni zenyewe sasa zimekuwa adimu saizi. Hapo penyewe sielewi tutapika nini kule nyumbani Tunsume.
Tutaenda shambani, tutaenda kung'oa miogo. Tutaenda kung'oa miogo ili tubandike nyumbani pale tule chakula cha mchana tutanywa maji.
Miogo tena?
Sasa tutafanyaje mdogo wangu?
Ah, dada. Huyu si ndio anasema anakupenda wewe?
Masombe?
Mwasambili huyu.
Mwasambili? Mwasambili? Ama kweli nimeamini. Nizi pombe hizi.
Ah, hiki kijiji noma. Nilikuwa nimelala ndani mimi. Vipi tena huko nje? Kijiji kibaya hiki. Ah.
Anakimbia mme wako. Mme wako mtarajiwa.
Twende bwana.
Ah, dada. Huyu ndo atakuwa huyu. Utamleta nyumbani kabisa?
Ndio hivyo sasa mimi nilivyokuelekeza.
Ah, dada. Yaani hapa bora ubadilishe tu mwanaume mwingine akuoe. Maana kama hivi pombe hadi mchana na wala nje. Haya sio maisha haya.
Mwasambili. Wa Mwasambili bro.
Jamani, msitu mzito mara kudondokea nyoka huku. Jamani. Wewe niache. Ndio mti. Wa Masambili. Jamani, kutana na nyoka huko jamani. Brother.
Chris.
Nakutafuta ndani mle sijakukuta. Sasa jamani, nimekuaje natembea na bota na wewe?
Si unajua tena mtoka mtaka mtaka nimeamka asubuhi kukimbia mtaka mtaka.
Wewe unajua kabisa jamani ni msitu ukitembea kikubaka. Jamani.
Mbona hujui? Mimi nafanya jogi jogi, kamanda hiya, kamanda. Kwa nyuka hapo nilikuwa nakutoa wenge. Utashikwa tako wewe mtu wa kiume.
Kwambia kwa kila mpenzi aliome cha dalu mema, kumbe wa kiume. Bro. Sorry. Nakupa funguo.
Kwani umefunga kule?
Funguo nimedondosha. Nasikia. Nenda pale kwenye mlango pale. Kuna jiwe utalikuta. Sawa. Pale kwenye jiwe pale to utaikuta funguo.
Wewe ni Hamisa Mobetto tu.
Mchumba tunatembea na box unasema Hamisa Mobetto, Hamisa bado baba yako mjinga nini?
Kashikwa tako.
Mgongwa, ile kazi iliyonituma nishaitendea kazi.
Aha.
Na yule kijana najua tutamtendea vitu vyovyote vile usiku.
Hapana. Huu ni ulinzi wa kujilinda sisi wenyewe, sio kula nyama za watu.
Hapana Mkulungwa, inabidi tumtendee kitu kibaya chochote kile Mkulungwa.
Taki.
Yes mtu. Mkulungwa.
Sikiliza kijana.
Ndio wewe.
Hiyo kazi nakufundisha mimi.
Sawa.
Usinitendee kitu hiyo chochote kile kibaya.
Ndio Mkulungwa.
Taki.
Sawa Mkulungwa.
Sawa?
Sawa Mkulungwa. Nimekuelewa Mkulungwa, nimekuelewa.
Abatusume niaje tu kumtafuta hapa, maana nimemtafuta kote sijamkuta. Kwa kesho ndo zangu mjini. Nikae zangu tu pilau nini nyama.
Ubaya, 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 ubaya. Huo ndio unyama wenyewe.
Hey!
Shependa.
Panado jamani, panado.
Oh!
Taratibu ni kwale kwa mila zetu michezo ya kijijini tunaikumbuka? Jamani, taratibu.
Christmas. Oh.
Panado jamani.
Oh, Chris.
Taratibu. Leo unanishika mjinga nini wewe? Tupeane hai basi. Mjinga nini wewe?
Ila polisi
Michezo yako hujaacha tu, michezo yako utoto hujaacha tu ndugu yangu.
Chris, wewe fikiria kwa kijiji hiki.
Kuna mtu namtafuta huku. Kama namkumbuka yule binti tuseme.
Unasema tuseme.
Tusume huyu jamaa na akili nzuri atamkumbuka kweli tusume mjinga huyu. Wewe.
Hii hatari. Nakwambia hivi, Chris, usimtafute tena huyu mwanamke sasa. Nakwambia yeye analabwa na wachawi vibaya mno.
Uongo, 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 hata siku moja na wachawi kama sio nafiki. Utakuta nani kumtaka shemeji yako panado, panado, panado.
Alafu leo kwamba nimekula naye lakini siwezi kumtongoza wewe.
Nipe hiyo pointi kisa nini? Unasema hivi ondoke huko unasumbuliwa na wachawi.
Nakwambia hivi utatafunwa na wachawi wa kijiji hiki. Utafinywa.
Siwezi kufinya, mimi nalindwa na Allah muda wote Qur'ani. Sawa, sitishwi kwa lolote mie.
Sawa basi, mimi nitakufikisha kwa wewe Tusuma, lakini nadhani itakuwa kesho. Umefikia wapi?
Kwa mle mmoja hivi anaitwa Mwasambili. Nimemkuta pale. Pale kwenye gogo.
Mwasambili. Yule mlevi, mlevi mwenzangu.
Mimi sijui sasa kujua hilo kama mlevi mwenzako, si nani na mwenzako utajua wewe wewe.
Basi na shida, nimekuona nitakuja kesho. Wewe rafiki yangu.
Usiniguse, usiniguse hata kama rafiki umekunywa pombe unanigusa mjinga nini wewe?
Umeshauri Chris.
Angalia hapo, funga zipu mjinga, utafika hapa utajua mwanamke anakubaka wewe. Mjinga nini? Kwa heri, baadaye kesho nipitie.
Yaani mtoto kimekuwa kijeuri siku hizi.
Mjinga nini? Najua wewe chai wewe.
Hivi vitoto vya juzi juzi hivi. Cheki hivyo kidogo kidogo kama kilikuu. Kinamtafuta Tusume. Sio kama ameniona wakazi wa eneo hili, maana ni wa Mbeya, kitoto kitafinywa na wachawi wa kijiji hiki. Kesho utakipeleka. Kiwaga na hii waga na enjoy sana. Na isije kama vile yani huyu ndio mke wangu kabisa. Ila fuko za kidrago hizo.
Raha sana mzee. Wadogo wengine sio kwenye mai. Akasio. Sio. Niko huru sasa, najiachia mwenyewe. Kisha kunaga pombe siogopi mtu yoyote wewe. Wewe umejiachia muda wote wewe.
Panado.
Ai tena huko.
Panado.
Shaka kesha.
Panado, Panado.
Habari yako?
Salama, vipi?
Hivi ng'ombe zangu leo huko?
Ng'ombe za wapi? Alafu kuna kijana mmoja amefika huu mtaa kwenye kijiji changu. Huyo kijana anaitwa nani?
Wewe sasa au umezungumza mimi sielewi. Jana. Ngoja nikumbuke. Kijana.
Ndio.
Kilikuu.
Alafu kama hutaki kuniambia kwamba yeye si nini, ila mimi najua kwamba yule amefikia kwa Mwasambili. Kama hutaki, sawa, kitakacho kukuta ndugu yangu.
Najua wewe kitu unafinya na kukumbuka.
Sasa kiniletea huyo kijana, ataingia kwenye mikono yangu, nikimshika kwenye mikono yangu nitampiga mikono yangu mimi mwenyewe.
Hatari mkuu. Sasa tafanya chochote kile unachoniagiza mkuu wangu, usijali.
Kweli?
Iko vizuri. Basi mimi nitakuletea.
Hapo mimi kwenye mambo yangu ndo hayo.
Akutambua akujue.
Finya wewe. Finya huyo.
Sasa imekuwa kesi. Kaka bwana mdogo kale na Kilikuu ataka. Sio kesho kamejileta kwa matatizo. Nakamwambia siku zote akasikia. Achana nako.
La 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 la. La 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 la. Hey. Da. Ani hapa ndugu. Huyu yupo huyu. Odi. Odi.
Karibu.
Asante.
Karibu sana.
Asante basi. Ulipo hapa?
Ulipo?
Na tefi kaja kwefi bwana. Ndeba Philip.
Ulipo. Sasa Welcome.
tunto. Wandinde kuone chef.
500.
Njaje kunduma vile ndege.
Hugo hapo bwana.
Asante. Tukale pole pande na mashi na nungu tujoepo. Twansi?
Nuni. Akafu wa nyumbani huko.
Akafu. Ndio tunyafu hiyo.
Nyafu hiyo.
Tunyafu gwe. Nimekuja kukuambia kwamba huyo kijana nataka kuniletee nyumbani kesho. Aje nyumbani kule wakati umefika naye nyumbani.
Mwenyekiti. Wewe kijana hawezi kuja na simleti.
Kwa nini?
Sababu ni mgeni wangu mimi na sio wa kwako.
Hata kama ni mgeni wako, lakini lazima apitie kwa mwenyekiti. Sasa kwa nini wewe unamficha tu mtu ndani?
Simfichi. Mimi nipo free muda wote. Sijamficha.
Kwa hiyo kijana mimi nimekuja kukuambia kwamba huyo kijana niletee.
Haiwezekani. Nimeshakwambia. Niweze nikamleta.
Kama hujamleta, mimi nikija tena nikimshika kwenye mikono yangu na nitamfinya kweli kweli, na nitawafinya kweli kweli tena wote. Nitawafinya kweli kweli na mtajua kwamba huyu kweli ni mwamba. Mimi mtanijua, mtajijua. Mimi naenda.
Safari njema.
Hata kama ni safari njema, lakini mimi naenda. Kama hujamleta mimi na wewe.
Bye bwela.
Ni kijana. Hey.
Kulugwa.
Naam.
Ulishamfuatilia yule Mwasambili?
Mwasambili nilimfuatilia.
Sasa kwa nini tunamchelewesha?
Hapana.
Kulungwa, na kuomba tuende tumfuatilie Mwasambili.
Naona nacheza na mimi huyu kijana. Kwanza nimuonyeshe kazi.
Maana tunamchelewesha sana, inabidi tumfuatilie sasa hivi usiku. Mkuu, naona unakoroma kama machula. Tuwafanyie nini hapa?
Wajinga tu wachana nao.
Kwa nini tusiwe nyama?
Yaani mimi mwenyekiti wangu kwa ajili ya kulinda tu kijiji.
Au tuwabebe tuwapeleke mtoni.
Tuvipeleke tu.
Unacheza nini wewe? Wapi? Msitu wote huu. Sasa kumekujaje huku? Hiki kichwa kwa akili yangu hapa nacheza hapa. Sasa hapa nje nitapita wapi? Maana huku mkorongo wa maji nikipita huku unaweza kuwa na maharamia pale. Kwanza nipite huku nijitahidi. Mtagunyoka huku. Hiki kichwa ningekuwa na simu ningempigia bro. Hey, bro Mwasambili. Songa. Na shida. Kichwa hiki. Utakunyoka huko kubandia shingoni. Yaani najaribu kupita njia yote natokea kwenye msitu tu. Sintafanyeje hapa jamani, nimejikanyaga mwamba. Wewe na yeye acha wewe kazi yako kaa kwenye msitu kwenye majani. Unashika shika unanijua nini wewe? Umelogwa wewe. Hapa nimelogwa mimi au umelogwa huyu? Hiki kichwa nifanye kama yule nani yule. Utajua mwenyewe na akili yako. Hey, nimejikanyaga mwamba hapa. Sasa nitapita wapi hapa? Maana napita natokea kwenye huu msitu. Sasa hapa siona nyumba yoyote ile. Unisonge mbele nitajua huko huko. Na shida bwana. Si nimeyataka mimi. Manini? Je. Pita kwa pale hapa. Pita kwa pale. Pita kwa pale. Tena kuku hizi. Hapa nimezunguka kwenye msitu wote bila kufanya mafanikio yoyote. Bwana nijipunzikie zangu hapa.
Ni mambo ya msitu hayo. Iwalo naliwe bwana. Bwana simame hapa hapa. Hi! Hi! Kweli Mungu ananipenda jamani. Ameniletea malaika. Malaika waniokoa nibebe kwenye msitu. Jamani, Mungu nakushukuru jamani.
Kulungwa. Huyu kijana ana akili kweli?
Hata kama kana akili ila unakaona kamenona vishavu mashavu mashavu haya.
Hivi mkuu, ushakubaliana na mimi kama tukamle nyama?
Ndio.
Hi! Masabini. Masabini. Wana mavampire, mavampire.
Unaota.
Naota kitu gani mjinga wewe? Naota nini wakati mavampire?
Unaota wewe.
Kana kwani naota. Sasa sikiza. Yaani hapa nakwambia nimetoka porini huko. Si nilikuwa naweseka, si ndoto ndo naamka hapa. Nilikuwa kijijini kule, si kijijini kijiji gani, msitu mkubwa kweli kweli. Kule kule afu nimeona wawili njemba. Mmoja huyo afanana na Cyborg ukimwangalia kwa mbali. Mwingine huyo Adolf kama unamjua movie za zamani kama unaangalia. Hizo hizo. Mimi naona kabisa wewe ni mchawi bro. Sasa mimi hapa nataka nichukue begi langu niondoke niende mjini.
Tulikuwa bora mambo si hatuna huko. Sio kina Adolf sio kina Ita hayo. Wewe nahisi wachawi wamesha kufinya, wamekunyonyoa, wamekufinya.
Unasema wachawi amenifinya. Unakuwa na maana gani? Inaweza kana kweli wachawi amenifinya. Sasa hiki kijiji bwana siwezi nikavumilia bro. Nipe begi langu. Go mjini, nenda mjini kula pizza.
Hamna, subiri kwanza.
Niache, niache, siwezi kuvumilia.
Subiri kwanza, hebu tulia kwanza. Mimi nilikwambia uondoke mapema. Umeona? Lakini mimi nakuomba ukae hata mwezi ndio utarudi ku mjini.
Siwezi kuvumilia. Kama mchawi mjini niache.
Hapana, tuliza mshono hapa. Tuliza mshono. Wewe vipi bwana? Nilikwambia kwanzia muda uondoke, ulikuwa mbishi. Sasa tulia, mimi nakuomba tu kaa mwezi.
Siwezi kukaa mwezi.
Wewe unaenda wapi?
Nenda zangu mjini, nataka nichukue nipe begi yangu bwana. Kama hutaki kuchukua begi naondoka peke yangu.
Wewe tuliza mshono.
Chris,
Hey, tusome jamani.
au naota?
Sio naota ndo nipo hivyo sasa. Hey, jamani mpenzi wangu mwenyewe.
Oh.
Huyu amekuwa mnene huyu. Sasa sikia. Mimi huku ni kutafuta wewe. Sasa nimefikia kwa kaka Mwasambili. Si mwenyewe mchawi hata simuelewi. Kwa hiyo baba begi hivi bwana. Naelekea zangu mjini. Namba zangu unazo. Leo utanipigia.
Hapana bana, nakuomba mpenzi wangu, nakuomba please, naomba urudi jamani, nakuomba. Kuna niacha mimi kijijini peke yangu, nakuomba, nakuomba please mpenzi wangu, nakuomba.
Anautaka. Sasa mna shida. Oya, sio nimeondoka kwa sababu gani? Kwa sababu nimefinywa na wachawi maiko. Utanipigia namba zangu si unazo?
Hapana mpenzi wangu, hapana, naomba, nakuomba please, nakuomba rudi bana, nakuomba rudi.
Anautaka huyo. Hamna shida. Oya, namba zangu unazo. Sawa, utanipigia.
Hapana, nakuomba bana, nakuomba mpenzi wangu.
Pale pale kwa nani pale? Kwa Manoli pale sio pajua? Pale pale ndo bado nipo. Kwa pale pale utanikuta, namba zangu utanipigia.
Chris.
Ungejua kilichonipata mjinga, singekuwa naongea.
Amekuja Chris.
Mkuu, naona kumekuwa asubuhi bwana, tumeshindwa kupotea.
Naona kuna kamchezo hapa.
Mkuu, hapa tupotee mkuu.
Hapana, kuna jani lipo. Hilo hapo nimeliona. Hilo hapo ukilifikia tu hilo hapo unatoka hapo. Ehe.
Ni yeye huyo Adolfu. Ndo mavampire wana kwenye ndoto hawa kina Boyka. Ni yeye. Sasa subiri, naonyesha na wewe leo. Ndio nini sasa kufanya hivyo?
We, nadhani kale kama mchezo ulilala kule kwenye maji, ulidhani ni mchezo tu.
Sio mchezo. Yaani hapa tabiri leo naona kama hapa mmefanya nini sijui mtajua wenyewe kwanza nito na kijiji.
Sasa kiza.
Nichukulie ile jani ile kwanza.
Siwezi kukuchukulia jani, mchawi mkubwa. Siwezi kukuchukulia jani.
Sasa kama hujachukua ile jani, ndugu yangu, kitakachokukuta. Chukua ile jani ili na wewe tukukomboe kwenye tatizo hilo.
Chukua jani hapa naona kama kuuza mbuzi. Anitoa na kijiji chapo.
Hapana.
Umenisikia saa ngapi? Nichongea hapa.
Mimi najua chochote unachoongea nakijua. Unachokiwaza wewe kuongea mimi nakijua.
Eh, unakijua eh?
Chukua jani ile kwanza.
Sasa pambana na kijiji. Wewe kijiji! Wewe kijiji wa Mai! Njoo angalia watu hawa.
Hapa kama mchezo kametukuta hapa.
Njoo angalia watu hawa jamani. Eh, jamani saidieni wanaweza kanipiga hawa. Eh, kijiji jamani.
Kwa nini hapa?
Kuna nini tena?
Hawa hapa maana nimekuta njiani mimi naelekea zangu mjini. Nini kwa kimbia nimeona kwenye ndoto.
Hey, kumbe ndo.
Eh? Nimeona kwenye ndoto hawa.
Huyu nani? Huyu si mwenyekiti huyu?
Huyu mwenyekiti huyu.
Mwenyekiti huyu nilikuwa muita Adolfu huyu.
Ah,
Nilikuwa namuita.
Mwenyekiti.
Wewe unalala na nini wewe mbaba?
mwenyekiti.
Nini sasa?
Salumba.
Kalumba.
Kuna lale Salumba.
Ha, tunsume.
Wenzangu mimi naogopa.
Tunsume. Kumbe na wamekuja huku. Sasa kwa sababu hapa tumekuja wote, au sio bwana? Mimi nilikuwa naogopa. Sio nilikuwa nakimbia kule, nilikuwa nakimbia hawa hapa kina Saibogi hapa. Sasa sikia, wewe sikia huku. Sababu sasa Rob tumekuja amenasa, sasa amenasa atajua wenyewe. Sasa kajiandae twende mjini. Eh bwana, kajiandae, oh, kajiandae twende mjini. Au kwanza tuwashughulikia mama mkiondoka hapa, inaweza kazi tena nyingine tena hapa.
Chris. Wewe mvaa nini huku?
Nilikuwa naondoka kwenda mjini kama nilivyokuambia. Nimekutana nao hapa njiani. Mimi nilikuwa nakimbia, nimeona kwenye ndoto mara 100.
Ah, niapige ubapo wa panga. Bali mweke mmoja.
Sasa hapo ndo utajua wewe sasa.
Shika hivi kwanza.
Mimi kushikia wewe.
Shika hivi. Ni mmoja ubapo wa mwenyekiti wa kwenye panga. Weka shavu hapo.
Mwenyekiti, kwa ushauri wote ule. Kumbe na yeye umo. Baba mtu mzima huyo. Mchawi huyo.
Ah!
Huyo.
Wangekuwa mbuzi hawa, ningewafanya ndafu mimi.